Yes, and welcome back, students, in Dr. Mlelwa's lecture. My name is Anord Amri as an engineer. So I'm a teacher of physics and mathematics. I love physics and I love mathematics kwa sababu ni vitu ambavyo vina deal na reasoning. That's why napenda sana. Napenda sana physics, napenda mathematics kwa sababu ya vile ambavyo vinasaidia kuongeza reasoning capacity. Sasa siku ya leo nimekuja na offer na nimekuja special kwa ajili ya kuinvite watu waje wajiunge na hii lesson ambayo tunaanza nayo kwenye huu mwezi wa March, mwezi wa tatu huu tunaanza nayo, na nimetoka nitoe hivi mapema ili kuweza kuwakaribisha watu wote muweze kujiunga na kipindi hiki kwa ambayo nakiona kitakavyotoka karibuni hapa na ambayo utakiona baada ya muda kupita. Kwambia from this March topic ya wave motion itakuwa tayari. Kwa mwezi huu wa tatu naanza kufundisha topic ya wave motion na tutaenda tutakava vipengele vyote tukianza na mechanics, mechanical vibration, wave motion, mambo ya sound motion, mambo ya transverse, sijui longitudinal motion, zile zote tunazikata, mambo ya physical optics zote tunazikata, mambo ya polarization, mambo ya Doppler effect, mambo ya electromagnetic waves. Kwa vitu vyote vile tunavikava mule ndani, na ni topic ambayo itakuwa ndefu kidogo na itakuwa kwa price tu ambayo ni reasonable ya shilingi 15,000 kwa kila mtu, lakini kitu ambacho kipo zaidi ni kwa wale ambao wataweza kufanya kazi inaita kitu inaitwa affiliate marketing. Mtu ambaye ataweza kupitia namba hizo za simu zinazoonekana utanitafuta kama unataka kufanya kazi ya affiliate, yani wewe sio mwanafunzi lakini utataka kutafuta wanafunzi, basi wewe kuna percent fulani utakuwa unachukua mwanafunzi akilipia kupitia ile connection ambayo umeitengeneza wewe, basi kuna kipengele fulani au percentage fulani ya malipo utakuwa unaipata. Lakini kwa mwanafunzi wa yoyote ambaye ni advanced student, na kukaribisha uweze kusoma topic hii. Ukisoma topic hii katika channel ya Dr. Mlelwa Lecture au ukisoma topic hii kwetu au kwangu, na kuna advantage ya kwanza ni kwamba hii topic utaweza, ni ndefu, lakini utaweza kuisoma kulingana na muda ambao unautaka wewe. Lakini hii topic mwishoni kabisa kule kwenye kipindi itakuwa na kipindi cha summary ambacho kwa tunapiga summary ya wave yote. Kwa hata kipindi unaenda kwenye mtihani unaweza kaiangalia tu ile video afu kama umepiga summary ya wave yote. Lakini kitu kingine ni kwamba utakuwa na uwezo wa kuisoma sasa hii topic kwa speed ambayo unaitaka wewe. Sababu hata ukienda tuition center nyingi topic ya wave huwa hawamalizi kwa sababu topic ya wave ni ndefu sana. So unakuta umelipia hela ndefu 30,000, 25,000, mnasoma, mwisho wa siku hammaliza. Lakini hapo 25,000 yajumlisha hela ya kula, hela ya nauli, bado uchovu hapa na pale, siku nyingine mara msisome na hujamaliza topic. Kwa hiyo kuna gharama nyingi kama 40,000, 50,000 umezitumia kwenye kusoma topic moja na topic ambayo haitakuja kuisha. Kwa hiyo kupitia channel ya Dr. Mlelwa's Lecture utakuwa free kwenda kusoma kulingana na speed ambayo unaitaka wewe. Kama unataka siku moja usome vipindi nusu ya vipindi au robo kulingana na muda wako, utakuwa it is up to you, kwa sababu vipindi vyote vitakuwa recorded na vitakuwa vinategemea speed yako mwenyewe ya kusoma. So that is an advantage ya kusoma kwetu. Kwa hiyo nakukaribisha kusoma topic ya wave vibration and waves. Tutasoma hiyo, waga wengine wanaita wave 1 na wave 2, wave wote tutasoma hiyo mechanical vibration tutasoma pia na optic fiber na ndia physical optics pia tutasoma vitu vyote. Kwa hiyo nikukaribisha kwa shilingi 15,000 tu ujoin kwenye hii lesson ya wave ambayo itakuwa inafanyika kwenye website ya Dr. Mlelwa Lecture inayopatikana kwa link ya unaenda Google, unaenda unaandika www.drmlelwa.co.tz. Baada ya hapo utakuta pale vipindi, na kama ni mgeni kabisa utaenda sehemu moja mkono wa kushoto juu kuna vimistari vitatu hivi, utavigusa vile pale, utaenda sehemu moja imeandikwa sign up. Baada ya kwenda sehemu moja imeandikwa sign up, utaenda pale utajaza jina lako la kwanza, jina lako la pili, jina lako la mwisho, email pamoja na password. Hakikisha email na password unavitunza kwa sababu utakuwa unavitumia unapoenda kuvisoma, na vile vipindi vyetu ukinunua vinakaa validation ya mwaka mmoja. So that is an advantage. Ukinunua kipindi saizi mwezi wa tatu mpaka mwakani mwezi wa tatu kitakuwepo. Hiyo ni tofauti kubwa na tuition center, sababu tuition center mwalimu akishafundisha imetoka. Huwezi kumwambia mwalimu hapo sijakuelewa, rudia tena, au akarudia pale zaidi ya mara 10 itakuwa ngumu. Lakini ukilipia kwetu unaweza kurudia kile kipengele zaidi ya mara 80 au mara 10,000. Yaani unarudisha sijaelewa, sijarudisha, unarudisha yani Hadi unapotaka, hadi utakapochokea kwamba sasa hizi nimeelewa. Kwa that is an advantage also. So ni baada ya kusign up na kutengeneza account, utakuwa unaenda pale vipindi, utakuta vipindi vingine vingi vya form 1, form 2, form 5, form 6 vya biology, vya chemistry pia vinapatikana, bila kusahau kwamba notes za biology, mambo ya cytology, mambo ya reproduction. So, zile notes zimeandaliwa na mwalimu ambaye 2018 alikuwa mwanafunzi wa pili wa kitaifa biology. So yuko very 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 competent. Naamini ambao wamenunua notes zake wanaweza kaacha comment za hapo chini. In short, notes utazielewa, utazipenda, ziko vizuri, zimeandaliwa kitaalam sana. Lakini ndio kwenye topic yetu. So baada ya kuingia kwenye website, ukicreate account, hakikisha email na password unavitunza. Utakuwa nakusaidia kila unapotaka kusoma kipindi kingine chochote kuingia mule bila kusign up tena. Kwa hiyo ukiingia mule utatafuta kipindi unachokitaka, kama ni cha wave motion, kama ni cha magnetism au cha mechanics au elasticity, fluid motion na kipindi kingine chochote ambacho tutakuwa tunataka kukisoma, basi utakuwa unaenda tu unagusa ile picha ya kile kipindi, itakuwa inafunguka ukurasa unaofuatia. Utakuwa unaenda sehemu moja imeandikwa buy now. Unaenda pale sehemu ya buy now, unabonyeza na kutengeneza na kupeleka page nyingine ya checkout. Ile page ya checkout inasaidia kama unataka kununua vipindi vingi kwa pamoja. Kwa kama unataka kununua vipindi vingi vya kwa pamoja, kile kipindi ambacho unakitaka hubonyezi buy now. Utakuwa unabonyeza add to cart. Utakuwa unabonyeza add to cart kwa ajili ya kuweza kukipata kile kipindi. Kwa hiyo add to cart maana yake unaweka kwenye kikapu, kwa hiyo unakuwa unavikusanya. Kwa hiyo kile unaenda add to cart kinaenda kwenye kikati kiko pale juu kama kitray hivi. Unakuta ile namba itakuwa inaongezeka. Unavyo add vipindi vingine add to cart itakuwa inaongezeka. So baada ya hapo ukitaka kulipia utakuwa unaenda pale kwenye kile kikapu, unagusa, and then una proceed to the checkout process. So baada ya hapo una select vile vipindi, itakuletea total ya gharama pale in Tanzania shillings, kama vile unatakiwa ulipe shilingi ngapi. Baada ya hapo unabonyeza button nyekundu imeandikwa checkout. Unabonyeza ile button ya checkout na baada ya hapo inakupeleka sehemu ya payment. Na pale sehemu ya payment utachagua payment ya mwisho kabisa ambayo imeandikwa alama ya M-Pesa na inakuwa na maelekezo kwenye ukurasa unaofuatia pale kwamba utatakiwa kulipa kwenye zile namba utakuwa unaziona pale au namba ya 0693662424. Hiyo ni Airtel, inasoma jina Mariam Ndwiro. Lakini pia ukitaka kulipa kwa Tigo Pesa unaenda kwa namba ya 0714483548 mwisho, nasoma Herbert Mlelwa. Kwa ukishalipa kwa namba hizo utapiga screenshot ya hayo malipo, then utaiupload pale sehemu ya malipo. Utaona kuna field moja inakudai kwamba mpatanisha picha ya receipt hapa au picha ya screenshot ya malipo hapa. Baada ya hapo utasubmit na utasubiria baada ya dakika 5 au 10. Lakini unataka kuharakisha zaidi utapiga namba za simu hizo unazoziona. Basi mimi nisiache kuwakaribisha wanafunzi wengine wote, na upatapo taarifa hii watumie rafiki zako kwenye magroup private, ongea nao magrupu yenu mnayotumia kusoma ili muweze kusoma topic hii na uweze kuimaliza haraka. Wako wanafunzi ambao tunaanza kusoma saa hizi, na nisiache kukukaribisha wewe utakayesikia clip hii wakati wote. Topic ya wave tayari imeanza kufundishwa na topic zingine za form 5 kama elasticity, surface tension, electrostatics, heat, mechanics, mambo ya measurement, zote hizo tayari tushazicover, so unaweza kaioda. Lakini pia wale wa form 6 kwenye physics, current electricity, electronics na environmental physics tayari zote ziko tayari. Bado tu modern physics kwa saizi ninavyoongea kwenye hichi kipindi. Kwa hiyo tukitoka hapo kwenye wave and motion tutaenda tutagonga topic ya electronics tayari, magnetism tutaenda gonga topic ya magnetism. Kutoka magnetism tutaenda modern, kwa sababu modern anategemeana na magnetism kidogo. Kuna vipengele fulani vya magnetism ukivisoma ukija kwenye modern kunakuwa rahisi. Au hata kusoma modern kuja kwenye magnetism pia kuna vipengele vinakuwa vinahusiana, kwa hiyo vinakuwa vinafanya relation. Kwa hiyo tukitoka kwenye wave tutaingia magnetism au kwenye modern, tutaangalia ipi itakuwa ina uhitaji wa watu wengi kulingana na wakati huo. Basi mimi nikukaribisha sana kwenye topic hii ya wave motion, na baada ya hapa vipindi vyote vitakuwa vinalipiwa na baadhi ya vipindi vichache sana tutakuwa tukiviweka huku YouTube. Na wewe ambao umeshalipia, basi twende tukutane kwenye mwanzo wa kipindi kinachofuata kwenye introduction to wave motion, what is wave motion na vitu vingine, mambo ya vibration, what is the vibration. Kwa hiyo nadhani watu watakaolipia wataenda kuenjoy kwenye kipindi kinachofuata. Thank you for watching and have a nice time.